Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu. Karibu leo katika somo letu jipya nitakalokwenda kuelekeza. Leo tutazungumzia swala linalohusu shanga katika tiba ya mapenzi. Walengwa wakubwa leo katika hii somo ni wakina mama na wasichana. Wengi wenu mnajuaga hii ni pambo la kuvaa kiunoni, ukafanikiwa kuvaa kwa kufanya kama unaweka urembo, lakini si urembo peke yake, bali ina mvuto mkubwa sana katika mapenzi. Naomba wamama na wadada tusikilizane. Hizi ni shanga. Zina uwezo wa kukufanyia wewe chochote kwa mtu ukamwambia kukufanyia chochote vile bila kutumia nguvu. Ngoja niwape somo kidogo. Shanga ikiwekwa dawa nitakazokwenda kukuelekeza hapa, nina uhakika utaona kero, hasa kwa wale ambao ni hawajaolewa, na kwa wale walioolewa ruksa, lakini utafanya ukiwa na mume wako. Kwa wale wenzangu ambao bado wako barabarani hawajaolewa, wako katika kutafuta mchumba, basi fanya dawa hii, fanya tiba hii, utakuja kunishukuru baadaye. Cha kufanya, sitaki leo kupoteza muda sana, nimeamua tu niwaguse kina dada, maana sikukuu ndo hizo zinaingia. Oh, mimi sina hela sikukuu, sijasuka, sijafanya. Sasa fanya leo mapema sana hii, ili ukapate kupata mahitaji yako kwa siku zilizobakia. Mimi napenda jamani, wasichana wenzangu, wa mama wote tuwe na furaha. Chukua shanga zako, weka katika sufuria ulilosongea ugali ambalo halijaoshwa, lina ukoko na maji. Chukua shanga zako zitumbukize mle kwenye sufuria yenye ukoko na maji. Utachanganya na dawa hizi nitakazokwenda kukuelekeza. Utakapozichanganya hizi kwa uangalifu, uelevu, mwanangu umetoboa. Tena utakuwa umetoboa vya kutosha. Dawa za kuchanganya sasa ni hizi. Utachukua mvuto, utachukua mripu, mwinamo, mvuma, karafuu maua. Dawa zote hizo utazichanganya ndani ya lile sufuria lenye maji ya ukoko uliosongea ugali. Utachukua na shanga zako zikiwa mle mle na hizo dawa utakoroga. Baada ya kukoroga, utaenda kuweka uvungu wa kitanda chako siku hizo tatu. Baada ya siku tatu, unachukua sufuria lako kule ulipolihifadhi, unakaa sehemu ambayo mwenyewe unaweza kufanyia kazi yako. Unazitoa mle kwenye zile sufuria, unatoa shanga zako kama hivi, unazishika, unachukua ubani zuhura. Ubani zuhura ukiweka kwenye moto unavotoa moshi, na hizi unaziweka kwa pale juu juu hivi. Sasa unanuia, mimi fulani bin fulani, naomba nifanyie 1 2 3 4, utakayojua wewe. Ukimaliza unazivaa kiunoni. Unachukua yale maji yako ambayo ulikuwa umeyawekea dawa, unaenda kumimina na ukoko wake hivyo hivyo, unaoga. Wakati wa kuoga unatakiwa kwanza, ukimaliza tu kuzisomea kwenye ubani zuhura, unavaa. Kwa hiyo unapokwenda kuoga, unaoga ukiwa umezivaa, na pale unapooga pia unanuia, mimi fulani bin fulani nakwenda kupata mume, kupata mchumba, kupata mtu wa kunisaidia kimaisha kupitia shanga hizi. Unajua wewe. Ukimaliza unachukua maji yako ya koko unaoga. Ukishamaliza kuoga maji yako, shughuli imeishia hapo. Ila hakikisha mwali wangu huna vifungo, huna nuksi, huna mikosi. Yaani wewe msafi mweupe, ndio kitu itaenda kufanya kazi. Yaani ukishaisomea, ukishaiosha kwenye maji, yaani ukivaa, kwa wale wanaovaa sketi, wanaovaa gauni, wanaovaa kaptula, ikaonekana kidogo tu kwa nje, atakayefanikiwa kukiona akiwa wa kiume atafuata nyuma. Kama yuko kwenye gari atasimama, kama kwa miguu atakukimbiza. Yaani utamchanganya. Na hapo hapo wewe sasa una uwezo kumwambia yeyote atakayekusimamisha, unaweza kumwambia hitaji lako lolote na akakupatia. Mupo mwali wangu? Haya, bila kupoteza muda, twende tukaifanye hii dawa. Ila msisahau kunifollow kwenye TikTok naitwa Rahma Malugu, kwenye Instagram naitwa Rahma Malugu, Pia niko YouTube. YouTube channel yangu inaitwa Rahma Malugu. Na naomba unisubscribe ili nitakuwa natoa masomo uwe wa kwanza kuyaona. Kama litakufaa hili, kuna litakalokufaa. Kama litakamfaa ndugu yako utakwenda kumfanyia. Na kama utashindwa zaidi jinsi ya kufanya, karibu nitakusaidia. Mwali wangu, matumizi ni zaidi ya unavyofikiria. Gharama matumizi. Sasa kwa nini usifanye hii dawa ukaokota hela kirahisi, ukafanya matumizi yako? Nachokwambia sasa, msisahau kunifollow. Na mwali wangu nakukumbusha kuoga dawa, mwili uwe msafi kwanza. Unaweza ukazunguka dunia nzima kama mwili wako una vifungo, hata upewe dawa hazifanyi kazi. Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane katika somo lijalo. Naitwa Rahma Malugu, asanteni.